أنا زينب صوت الحسين بمسمعي، ويقول يا أختي وصايا يسمعي. فإذا رأيت المهر يصرخ عاليا وإلى خيامك ناعيا بتلوعي، أختاه لا ترمي إلي على الثرى، إن جاءت الفرسان تحطم أضلعي وتكفل الأيتام لأمي شملهم.
Hakika wewe ni mkarimu, mvumilivu, mwenye subira. Elimu ya juu ni nuru na mwanga wa Ahlul Bait Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umegawanyika kutoka katika mti mkubwa unabii na uimamu. Ulishuhudia matukio mabaya kwa mazuri yaliyotendeka kwa familia ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe ni mfano bora wa kuigwa kwa wanawake na wanaume ulimwenguni kote. Ni nani huyo? Karibu katika simulizi ya kufariki binti mtukufu Sayyidat Zainab al-Kubra alayha salam, ambapo mwandaaji na msimuliaji ni mimi Latifa Mohammed. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati mwa simulizi hii. Karibu. Sayyidat Zainab ni nani? Sayyidat Zainab ni mmoja kati ya watoto wa Imamu Ali bin Abi Talib na Fatima Zahra alayhi salam. Alizaliwa tarehe 5 mfungo wa 8 Jamada al-Awwal mwaka wa 5 Hijiria katika mji mtakatifu wa Madina. Amefariki tarehe 15 mwezi wa Rajab mwaka wa Hijiria na amezikwa katika nchi ya Syria. Zainab al-Kubra ni mtoto wa tatu wa Imamu Ali na Fatima Zahra alayhi salam, ambapo alitanguliwa na kaka zake Imamu Hassan na Hussein alayhi salam. Baada ya Zainab kuzaliwa, Bibi Fatima Zahra ambaye ni mama yake na Zainab alimchukua mtoto huyo na kumpatia mumewe kipenzi ambaye ni Imamu Ali. Imamu akamchukua na kumbusu mwanaye huyo kipenzi, kisha Fatima akamtizama na kumwambia, mpe jina mtoto huyo. Imamu akamjibu mkewe Fatima kwa adabu na unyenyekevu akasema, siwezi kumtangulia mtume Mwenyezi Mungu, yaani siwezi kuwa mwenye kutangulia kumpa jina kabla ya mtume. Imamu akamchukua mtoto huyo na kumpeleka kwa mtume. Alipofika kwa mtume, mtume naye akasema, siwezi kumtangulia Mwenyezi Mungu, yaani siwezi kuwa mwenye kutangulia kumpatia jina kabla ya Mwenyezi Mungu kumpatia. Basi hapo ndipo aliposhuka Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwambia Mtume, mtoto huyu mchanga muite Zainab, Mwenyezi Mungu amemchagulia jina hili. Hivi ndivyo jina la Sayyidat Zainab al-Kubra lilipotokea. Zainab linatokana na neno Zain, maana yake ni pambo ama kitu kizuri chenye kupendeza. Hivyo yeye ni pambo la wazazi wake. Ni uzuri ulioje wa jina hili. Miongoni mwa lakabu zake alikuwa ni mwenye kupenda kujituma, kuhudumia na kuikirimu familia ya Bwana Mtume na ukoo mzima wa Bani Hashim. Ni mwanamke mkarimu kwa watu wake na mtukufu katika nyumba yake. Alikuwa ni katika wanawake watukufu, maulamaa wenye elimu nyingi na kubwa katika familia ya unabii. Zainab alikuwa ni mwanamke miongoni mwa wanawake bora na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wanawake wa Kiislamu. Alimwabudu Mwenyezi Mungu kiasi kwamba hakuna sala ya sunna katika sala za sunna za Kiislamu alizoziacha isipokuwa aliswali. Baadhi ya wapokezi wa hadithi wanasema Sayyidat Zainab aliswali sunna zote katika usiku wa 11 katika mwezi wa Muharram, ambao ulikuwa ni usiku mzito sana na mgumu, wenye kila aina ya mashaka na hofu na huzuni kwa kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hatari ya kuuliwa iliyokuwa ikiwakabili kutoka kwa jeshi la Yazid mwana wa Muawiya, ambaye ndiye aliyetekeleza shughuli nzima ya kuhakikisha anafikiria mbali na kumaliza kizazi cha Mtume kwa kuwachinja na kuwakata vichwa vyao. Ama kweli Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Bibi huyu mtukufu alisimama kidete kutekeleza majukumu yake katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa ikhlas na ukakamavu mkubwa katika kipindi kizito na kigumu sana, na kupelekea athari za mapambano yake zibakie milele. Mume wake Sayyidat Zainab ni Abdullah bin Jafar bin Abi Talib. Watoto wake ni Aun, Aliyu Zainabi, Muhammad, Abbas na Saidat Umm Kulthum. Sayyidat Zainab ni mfano bora wa kuigwa na kila mwanadamu kwa sababu alikuwa na subira kwa majanga, shida na mashaka na manyanyaso ya dunia na matukio mengine mabaya aliyoshuhudia na kuyapata katika uso huu wa ardhi. Sayyidat Zainab aliishi maisha yake yote yaliyojaa matukio ya kutisha yaliyowakumba mama yake, baba yake na kaka zake wote waliodhulumiwa mpaka kuuliwa, hali ya kuwa Sayyidat Zainab alikuwa ni mwenye kushuhudia matukio yote hayo. Na mbaya zaidi kuliko yote ni kile kifo kibaya alichokufa kaka yake Imam Hussein katika ardhi ya Karbala, ambapo alizingirwa na majeshi ya Yazid mtoto wa Muawiya katika ardhi hiyo na hatimaye kumuua kikatili baada ya mapambano makali. Labbaik ya Zainab. Yote hayo yalifanyika mbele ya Sayyidat Zainab al-Kubra alayha salam, ambapo aliona ndugu zake wote waliokuwa akiishi nao aliowapenda wakiuliwa mmoja baada ya mwingine, lakini mwanamke huyo alikuwa na subira ya hali ya juu. Alivumilia maumivu hayo yagongayo moyo na hakuacha kumtegemea Mwenyezi Mungu, akiamini ya kuwa ipo siku huzuni hizo alizokuwa nazo zitaondolewa na furaha ambayo Mwenyezi Mungu awabashiria wenye kusubiri kwa kauli yake akisema, na kwa hakika tutawajaribuni kwa jambo la hofu na njaa na upungufu wa mali na nafsi na matunda, na wape habari ya furaha wenye kusubiri. Na akasema tena katika Surati Zumar aya ya 10 ya kwamba bila shaka wanaofanya subira watapewa malipo yao pasipo na hesabu. Hakuishia hapo, akaendelea kusema tena katika aya nyingine Surati Nahl aya 97, na bila shaka sisi tutawalipa waliosubiri malipo yao ni sawa na matendo mazuri waliokuwa wakiyatenda. Kwa ufupi, huyo ndiyo Sayyidat Zainab al-Kubra ambaye amekuwa mfano bora wa kuigwa katika maisha kwa wanawake na wanaume katika ulimwengu wa Waarabu na Waislamu. Msikilizaji mpendwa, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa unasikiliza historia fupi ya binti mtukufu Sayyidat Zainab al-Kubra alayha salam, mtoto wa tatu Imamu Ali na Fatima Zahra alayha salam. Nikushukuru wewe uliokuwa ukifuatilia Shuhadaa Media kuanzia mwanzo hadi hapa tulipofika. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi zijazo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwandaaji na msimuliaji ni mimi Latifa Mohammed. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أنا زينب يا شيعة واسوني، أخي المذبوح عالرمضاء عزوني. أنا زينب يا شيعة واسوني، أخي المذبوح عالرمضاء عزوني. أنا زينب، أنا زينب، أنا زينب، أنا زينب يا شيعة.
أنا زينب يا شيعة واسوني، أخي المذبوح عالرمضاء عزوني. أنا زينب يا شيعة واسوني، أخي المذبوح عالرمضاء عزوني. أنا زينب، أنا زينب يا شيعة.
أنا زينب والعباس كافيلي، هي الأطفال عطشانة وتشكيلي. أنا زينب والعباس كافيلي، هي الأطفال عطشانة وتشكيلي. يا أبو فاضل، يا أبو فاضل،
يا أبو فاضل، يا أبو فاضل،
يا أبو فاضل، وين الماي وديلي، كفوفك وين يا عباس احكيلي. يا أبو فاضل وين الماي وديلي، كفوفك وين يا عباس احكيلي. يا أبو فاضل، يا أبو فاضل، يا أبو فاضل أنا زينب.
أنا زينب يا شيعة واسوني، أخي المذبوح عالرمضاء عزوني. أنا زينب يا شيعة واسوني، أخي المذبوح عالرمضاء عزوني. أنا زينب، أنا زينب يا شيعة.
أنا زينب جدو يا محمد، شبيهك يا رسول الله ممدد. أنا زينب جدو يا محمد، شبيهك يا رسول الله ممدد. علي الأكبر، علي الأكبر،
علي الأكبر، علي الأكبر،
علي الأكبر عالتربان موسد، أسد هاشم بدم للعهد جدد. علي الأكبر عالتربان موسد، أسد هاشم بدم للعهد جدد. علي الأكبر، علي الأكبر، علي الأكبر أنا زينب.